Watu kadhaa wameripotiwa kuuawa na wengine kujeruhiwa kufuatia maandamano yaliyopelekea polisi kufyatua risasi katika mji wa Uvira mashariki mwa DRC siku ya Jumatatu. Waandamanaji hao walikuwa wakipinga uteuzi wa Jenerali Olivier Gasita kama naibu kamanda wa vikosi vya jeshi katika eneo hilo na kumshutumu kuwa na uhusiano na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, madai ambayo Jenerali Gasita ameyakanusha vikali. Safi Mwale ni mkazi wa Uvira na mmoja wa waandamanaji.
Mimi nataka amani, Gasita aende. Kama alikia na bato, atuoneshe bato njia alitokea, arudie. Tunataka amani Wakongomani.
Mashuhuda wamesema maandamano hayo yalihusisha mamia ya watu waliokuwa wakibeba mabango na kupaza sauti kupinga uteuzi huo. Chance Birere anasema,
Sasa tatizo ni huyu Jenero Gasita ambaye amekuja mahali hapa, yaani ametufunga sisi wote population ya Uvira, hatujui tufanye nini, hatuli, hatufanyi lolote, watoto wasomi, lakini tunataka watoto wasome na tudelivre, atoke aende, hatumtaki mahali hapa Uvira.
Gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean Purusi Sadiki amethibitisha kuwa waandamanaji wasiokuwa na silaha walipigwa risasi, lakini hakufafanua nani alifyatua risasi hizo wala kutoa idadi kamili ya vifo au majeruhi. Makundi ya kiraia katika eneo hilo yamedai kuwepo kwa vifo na majeruhi wengi, ingawa idadi hiyo haijathibitishwa na vyombo huru. Mji wa Uvira kwa sasa unathibitiwa na muungano wa jeshi la serikali FARDC na wanamgambo wa ndani katika eneo ambalo limekuwa la mzozo wa muda mrefu kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23.